Nyeusi, gloves zake zikiwa ni nyeupe. Lakini kwa upande wa Eva Samuel, yeye akiwa amevalia bukta nyeusi, lakini kuna usingo unapepea pepea wa pink pink hivi na topu ya blue ikiwa na maua maua. Yeye anapenda kujiita Bati Bovu, akiwa amevalia glove nyekundu, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Munir Nadir, zikiwa zimebaki sekunde 30, kipi ambacho umeng'amua kwenye fight hii mpaka sasa?
Naam. Imenishangaza. Ni kitu ambacho kimenishangaza kuelekea katika fight hii ambayo imewakutanisha kwanza dada zetu, lakini mfumo wao uchezaji umekuwa ni mfumo wa kipekee. Yaani mabondia wote wawili wameanza kwa kupanga ngumi, lakini pia kucheza kwa kufikiriana na kutumia akili kubwa. Licha kwamba wa staili za aina ya kupigana zimekuwa zikifanana sana, lakini kwanza kwao vizuri hivi imenishangaza kwa namna fulani, nimependa sana uchezaji wao kwa mabondia wote wawili.
Uanzaji wa wapiganaji hawa Shakila Abdalla dhidi ya Eva Samuel umemfurahisha Munir Nadir, ni kutokana na mabondia hao kuwa na utulivu mkubwa, kila mtu akiwa anajaribu kumsoma mpinzani wake ili kuweza kufanya bora kuendelea raundi zinazofuata. Hii ni round ya kwanza, nikukumbushe katika fight hii ambayo itakuwa na round 4. Nikwambia siko peke yangu, niko na bwana dada Justa yule wa Julius ambaye kazi yake kubwa ni kuhakikisha tunapata michongo ya pesa. Justa Julius, tunapata vipi pesa na magari Justa, mjini kwa moto?
PMBet ndo maana ipo Rei. Kama mjini kumekuwa kwa moto zaidi, basi ubaridi ubaridi ule wa AC kali kabisa ambazo zimenyoka, ambazo hazina mbambamba, ambazo hazina kona kona, unazipata kupitia PMBet. Unajua bwana, magari mengine watu wanatoaga magari ambao unakuta watu washatumia mpaka amechoka gari, unasema jamani, hii gari nimepewa zawadi au nimepewa mtihani tena? Hapana. Sasa PMBet wenyewe wanakupa zawadi ambao mwenyewe ukiletea watu kwanza unaletewa gari ambalo limesafirishwa mpaka mkoa ambao ulipo. Kama uko Dar es Salaam, good thing, unaifuata mwenyewe ofisini, unakuja pale unaichukua, unasalimiana na wakurugenzi, unasalimiana na wafanyakazi, unawaona kabisa wale watu ambao wanakupokelea simu zako, unawashuhudia. Kama ukiwa unatokea Dar es Salaam. Lakini wale ambao wanatokea mkoani sasa gari inakufuata mpaka ulipo. Yaani ukiona mpaka gari imekata kilomita kadhaa mpaka kufikia wewe, ujue hiyo gari haina mbambamba, hiyo gari haina kona kona. Kwa maana hiyo sasa, wewe kama unataka hizo gari ambazo zimenyooka za PMBet, wale ambao wanetu, wale wanaotufuatilia kupitia dunia, wale ambao wanazishuhudia kila siku zikiwapo zinatolewa pale kwa watu kadhaa kadhaa, wewe nafasi unayo. Cha kufanya ni kwenda kwenye website yetu ambayo ni www.pmbet.co.tz. Hiyo website hiyo, ukiingia pale sehemu ya kujiunga unafuata zile sehemu zote ambazo unatakiwa kujaza. Ukiambiwa uweke jina, uweke namba ya simu, unaweka namba ya simu. Ukiambiwa uweke tarehe yako ya kuzaliwa na mwaka, hapo ndo muhimu hapo. Sasa kama uko na umri chini ya miaka 18 hauruhusiwi kuigusa hii website kabisa, yani hauruhusiwi hata kuigusa. Lakini kama wewe tayari ni mzee mwenzangu na mie bwana, nenda pale, weka mwaka uliozaliwa, jaza tarehe yako uliozaliwa, ya kama una promo code jaza promo code, alafu baada ya hapo anza kuenjoy vitu vizuri kutoka PMBet. Ni Toyota Harrier ndo ninayoihubiri hapa leo hii. Toyota Harrier ndiyo ninayoizungumza leo. Toyota Harrier ndiyo ninayoipigia kelele zaidi kwa usiku huu wa leo. Toyota Harrier 15 zinatoka kwa washindi ambao wanacheza PMBet Casino ambayo inaitwa Royal Win Plus. Nenda kacheze leo hii kama unahitaji kumiliki mdunda. www.pmbet.co.tz.
Munir Nadir, round ya pili, kuna utofauti wowote ambao tumeutizama ama bado mahesabu yamekuwa ni mengi, wa kila mtu akiwa anaonekana anajaribu kuitafuta light ili ambao anaonekana kila mtu nguvu yake yenye nguvu zaidi ni ngumi ya kulia.
Naam.
Unaona anajaribu kama anagusagusa, lakini tegemeo kubwa ikiwa ni right.
Ya, kiufupi hao mabondia wote wawili ni mabondia ambao wanaotoka katika kundi la out boxer, hao wote ni boxers. Ndio maana umeona mfumo wao kucheza umekuwa ukifanana zaidi. Wote mabondia wamekuwa wakibadilishana ngumi moja moja, jab 1 2, jab 1 2, ndio ngumi ambazo wamekuwa wakipigana. Ulisema hapa kwamba mkono wa nyuma ndio wamekuwa wakiutumia sana. Hii ni kutokana na mabondia wote wawili wanatumia miguu ya kushoto, yani upande wa orthodox. Lakini kitu ambacho kinacholeta utofauti ni kwa upande wa Shakila. Shakila anampa wakati mgumu Eva kufanya mashambulizi yake kwa haraka kutokana na Shakila anatumia vizuri miguu yake, yani kwa upande wa footwork kule kubox kwake na kucheza na mguu wake wa nyuma imemfanya kuwa bora zaidi na kumpa wakati mgumu Evans ambaye kwake ana nguvu, lakini kumwinda na kufanya mashambulizi yake yenye usahihi kwa upande wa Shakila imekuwa ikimpa wakati mgumu sana katika raundi hii pia.
Hii ni fight ambayo ni kama mawindoni, ni kujua ni nani anakuwinda nani. Wanasema only the strong can survive the jungle. Hiyo ndio the rule of the jungle, lakini the rule of the ring ni nani ana mahesabu makali na nani ana ufanisi mkali, ndio ambaye anaweza kusurvive kwenye ring ya PMBet Ngumi Kitaa, ikiwa ni round yetu ya pili, pambano la Shakila Abdalla dhidi ya Eva Samuel. Tuambie unatutazama kutoka wapi na unamsupport nani, lakini tuambie umeshare linki kwa nani na nani, ili uweze kupata burudani hii, lakini pia uweze kupata michongo ya kupata pesa.
Kuna wale mabondia ambao tayari mmepigana, mmoja ni kocha Eli, hawataki kuja chini. Unachukua mzigo wako kabisa, namalizana mapema. Na kama kuna bondia alikuwa na mashaka mashaka, mzigo uko tayari. Ukishuka unaenda kumuona kocha Eli, anakupatia mzigo wako. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa. Wakati mapambano yanaendelea, unajua unaangalia kwenye screen iliyopo nyuma yako hapo, utakuwa unaona namna watu ambavyo wanaendelea kujishindia magari na pesa mbalimbali kupitia PMBet. Nao ni usajili sasa.
Najua ulikuwa unajiuliza, najua ulikuwa na maswali mengi kwamba kwa nini round za kina dada ni dakika 2. Hii ni utofauti ambao umewekwa bwana. Wakina kaka, wakina baba, wanaume wapigana kwenye round 3. Oh, combination punches kutoka kwa Shakila Abdalla. Hii round inaonekana moto utawaka.
Naam.
Ukiangalia ni kama wamepaniana sasa, wamesema round zimebaki 2, tuanze kupigana sasa.
Na yani katika raundi hii au hata katika fight hii Evans amefanywa surprise kubwa sana. Evans ni bondia ambaye tayari kashaingia katika professional boxing katika upande wa ngumi za kulipwa, lakini kwa upande wa Shakila hii ni fight yake ya kwanza, lakini anapocheza utasema kwamba ni bondia ambaye tayari ana uzoefu au ameshacheza baadhi ya fight huko nyuma. Uzuri kwa upande wa Shakila ana ile flexibility, anaweza kunyumbulika, lakini pia footwork ndio msingi mkubwa sana katika mchezo wa ngumi. Ni kitu ambacho kinachomfanya kuwa bora. Ana move, anavotoa mikono huku akifanya mitembeo na style yake ya kubox imemfanya kuwa bora na kumpa wakati mgumu Evans. Evans yeye pia ni boxer, anaweza kubox kwa kupiga ngumi moja moja, lakini kwa sasa ameamua kubadilika kupiga ngumi moja moja, lakini pia kupiga zile effective punch, ngumi zenye nguvu kwa kutumia mkono wake wa nyuma wa kulia ambao una nguvu. Lakini kwa sasa Shakila ule uwezo wa kumove, kusogea na kuachia mikono imekuwa kimpa wakati mgumu sana Eva ambaye tayari uzoefu wake katika professional boxing upo, lakini uzuri wa leo au siku ya leo Shakila ameonekana kuwa bora zaidi kuliko Evans.
Uzuri wa leo Shakila anaonekana kuwa bora kuliko Eva Samuel. Nikupitishe tu kwenye wadhifa wa Shakila Abdalla, kilo zake zikiwa ni 58, sehemu anayotoka ni Manzese na jimo anayotrain ikiwa ni BBC. Jina lake maarufu ama jina lake la utani wao wanamuita Sharks, kocha wake anajiita Batman, yani popo mtu. Lakini pia hii ndo fight yake ya kwanza, na ndio maana unaweza kumsikia Munir amekuwa surprised
Mwisho wa raundi ya tatu, tunaingia raundi ya nne na ya mwisho. Raundi ya nne na ya mwisho. PMBet Ngumi Kitaa wakiwa pamoja na Matunda Sports Promotion. Jisajili na PMBet kupitia pmbet.co.tz. Wasaidizi nje ya ulingo, raundi ya nne ya mwisho.
ikiwa ni fight ya kwanza ya professional kwa upande wa Shakila Abdalla. Lakini kwa upande wa Eva Samuel ambaye yeye kilo zake ni 61, yeye akiwa anatokea Tegeta, jimu anayofanya mazoezi ikiwa ni man to man, lakini pia jina lake maarufu ama la utani wao wanamuita Sauti ya Bati Mbovu, lakini kocha wake akiwa ni man to man. Lakini mara mwisho alipanda ulingoni dhidi ya Consolata na Bati Mbovu ama Eva Samuel alishinda kwa point. Hii ni round ya 4 na ya mwisho. Munir, tutarajie nini?
Naam.
Ama ndo hichi ambacho tunakiona, power ambayo yuko nayo Eva akijaribu kumbox ama kumweka kwenye kona Shakila Abdalla.
Ya, katika raundi iliyoisha naona alivyorudi katika kona yake wamejaribu kidogo kuadjust. Yaani team au masecond wa Eva wamemwambia bwana, hii ni raundi ya mwisho, ni raundi ya ushindi. Tushaongozwa katika raundi za nyuma, kwa hiyo kwa sasa tusibox naye, tusibadilishe naye ngumi kwa kupiga ngumi moja moja. Cheza ndani, kuwa aggressive, fanya mashambulizi kwa kupiga ngumi zaidi ya moja. Labda unaweza kumkamata katika namna yote ile. Ukiangalia kwa upande wa Shakila, uwezo wake wa kumove bado anaendelea kubox, kashajua kabisa katika raundi za mwisho, katika raundi zilizopita ameweza kuscore. Kwa hiyo bado anaendelea kucheza rhythm ya uchezaji wake ule ule, lakini kwa upande wa Eva, makocha wake, masekande wake wamembadilisha mchezaji. Nenda kapigane, kacheze ndani, kamforce zaidi, ili tuweze kupata matokeo ya aina yote, au tuchukue hata katika raundi ambayo ni ya mwisho, ni raundi ya ushindi kwa mabondia wote wawili.
Round ya nne na ya mwisho ya ushindi kwa mabondia wote mawili. Justa Julius, ushindi tunaupata vipi kutoka PMBet?
Ushindi unapatikana kiurahisi sana Ray, kama utatumia pmbet.co.tz. Na ushindi unapopatikana, watu wengi wanafahamu ushindi wanaupata wapi. Wanaupata kwenye website cha kwanza. Hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa ambayo unaweza kupata ushindi. Lakini sehemu ya pili ya kupata ushindi ni ile sehemu ya nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Wale wenzangu tunaotumia visusadu, wale ambao bando inatusumbua, umekuwa sehemu internet haishiki,
Mwisho wa raundi zote nne
basi hiyo namba ndio rafiki yako.
za pambano hili sasa muda wa kusubiri mwamuzi kuonekana.
Kwa hiyo wakati huu sisi ambao tunasubiri judges wataamua nini kwenye pambano hili, hakikisha hizo namba unazitumia vizuri, ambao ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli, au kama unatumia website, kama wewe bando kwako sio kikwazo, simu kwako sio kikwazo, internet kwako sio kikwazo, basi itumie website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz. Pengine ningesema www, kuna watu nawachanganya. Kuna mtu anajiuliza sasa hii www inaandika wapi? Nenda kwenye search engine ambapo watu wengi sana huwaga tunatumia Google. Haijalishi unatumia Google Chrome, kama unatumia Firefox, sehemu yote ile ambayo unaweza kuingia mtandaoni, unaweza ukasearch vitu vyako ambapo unapendelea kusearch. Hapo ndipo ambapo unaenda unaandika pmbet.co.tz. Ile ya kwanza kabisa inayotokea baada ya kusearch, hiyo hiyo unaiclick hapo. Ukishaibonyeza, kama bado hujajiunga, kuna sehemu pale wanakuletea sehemu ya kuregister, sehemu ya kujisajili, unaingia unafuata sehemu ambazo wanakuwa wamekuelekeza ni wapi ambapo unatakiwa ubonyeze, wapi ambapo unatakiwa ujaze na ni nini unatakiwa ujaze, wanakuwa wamekuandikia. Ukishamaliza kujisajili hapo, basi unaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako. Ukishaingia kwenye akaunti yako hapo, anza kucheza. Muhimu unatakiwa ujue kwamba promotion PMBet ziko nyingi. Wewe unaweza ukajichagulia promotion ipi ambayo inakufaa wewe. Kama wewe unacheza casino, basi Royal Plus hiyo ndio atakuwa rafiki yako. Toyota Harrier ni rafiki yako. Lakini kama wewe unabashiri kwenye zile mechi ambazo zinaendelea sasa hivi, finali za CHAN, kama vile unafuatilia ligi sasa hivi zimerejea. Manchester United leo kwa mara nyingine bwana, wamejitoa kimasomaso na kupata ushindi. Kwa hiyo hizi ndio zile sehemu ambazo wewe zinakufanya wewe unaweza kujishindia Toyota IST mpya kabisa kutoka PMBet. Kwa hiyo maisha ni kuchagua, na ukichagua PMBet umechagua maisha mazuri. Popote utakapochagua upande wa PMBet, yani popote utakapochagua kwa PMBet, basi ujue umejinufaisha wewe, familia yako, ndugu zako, wazazi wako, wafanyakazi wenzako, mpaka ukoo wako mzima utakuwa umenufaika kama ukichagua PMBet.
Tunachosubiri sasa ni maamuzi kutoka kwa judges, lakini Munir, kwa haraka haraka, unahisi nani alifanya vizuri zaidi kwenye fight hii ukiachana na surprise ambayo amekuonyesha Shakila Abdalla?
Naam. Binafsi kwa kile nilichokiona Shakila alistahili, lakini pia maandalizi yake amesimamiwa na kocha bora wa mwaka 2024 kocha Batman ambaye ndo msimamizi katika fight hii. Huyo hapo, huyo kocha Batman ni kocha bora wa mwaka 2024.
Bwana tayari mkononi na matokeo kama ambavyo yameambiwa na majaji wote watatu, kama ambavyo ninayo hapa mkononi. Jaji namba moja alitoa kwa 38 kwa 38. Jaji namba mbili alitoa kwa 39 kwa 37, na jaji namba tatu alitoa kwa 39 kwa 38. Na hivyo basi mshindi kwa majority decision ni kutokea Nadhani mpaka promota. Promota nadhani kwa mabondia wote wawili.
PMBET Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.